Majeruhi kati ya hao ambao ajali imetokea Dodoma, majeruhi 15 wamepokewa Dodoma, wengi wakiwa wameumia kichwani na mikononi. Sasa ni kwamba mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Dodoma Dr. Ernest Ibenzi amethibitisha kupokea majeruhi 15 wa ajali hiyo. Hayo yamesemwa leo hii Alhamis na Dr. Ibenzi alipopigiwa simu kuhusu majeruhi hao kwa ajali ya basi la abiria na lori lililogongana uso kwa uso usiku wa kuamkia leo katika jiji la Sirwa, kata ya Pandambili, wilayani Kongwa na kusababisha vifo vya watu 12 huku majeruhi wakiwa ni 63. Dr. Ibenzi amesema 12 ni wanaume na watatu ni wanawake, ambapo amedai wengi wameumia kichwani na mikononi. Amesema anaendelea kupatiwa matibabu na wale watakaopata nafuu watawaruhusu kurudi nyumbani. Sasa lakini pia mkuu wa wilaya ya Kongwa amezungumza, namzungumzia Remidius Mwema, amesema majeruhi wako 63, wanaume 40, wanawake ni 23. Ajali hiyo imehusisha aina la basi la Fresta lililokuwa likitokea Bukoba mkoani Kagera kwenda Dar es Salaam baada ya kugongana na roli uso kwa uso katika kijiji cha Sirwa usiku wa kuamkia hii leo. Amesema majeruhi 36 wapo katika hospitali ya wilaya ya Gairo, majeruhi 27 walipelekwa katika kituo cha afya cha Kibaigwa ambapo kati ya hao 16 walihamishwa hospitali ya wilaya ya Kongwa kwa matibabu zaidi na wengine walipelekwa Dodoma kutokana na hali zao kuwa sio nzuri. Sasa hiyo ndio ripoti ambayo tunaendelea kuipata sasa hivi kutoka huko Dodoma kuhusiana na hiyo ajali ambayo imetokea ikihusisha basi aina la Fresta ambalo gari hili inaonekana kwamba uzembe ni wa dereva wa basi. Jambo la msingi sana, subscribe channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali, habari ambazo zinaendelea kutufikia hivi punde kuhusiana na tukio hili la ajali hii.